Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu ndugu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu pale ulipo, popote unapotusikiliza. Mungu akubariki sana. Leo Bwana amenipa neema nikalete tafsiri halisi ya wokovu. Tafsiri halisi ya wokovu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtu mmoja wa thamani sana mbele zako ambaye Bwana ametenga muda wake kusikiliza somo hili. Kama ulivyosema kwamba ni upi kwenu aliye na kondoo 100 akipotelewa na mmoja, asiyewacha 99 na kwenda kumtafuta mmoja aliyepotea. Baba, wewe huna haja na wenye haki 99, una haja na huyu mtu mmoja aliyepotea. Lengo ni kumrejesha kwenye kundi. Na kuomba na kukusihi Bwana, somo hili likawe baraka kwake, likawe mwanzo wa kuchukia dhambi na mwanzo wa kujitenga na kila aina ya ubaya, ili Bwana akuone wewe katika viwango vya tofauti sana. Ninamwombea Bwana neema ya wokovu kamili katika jina la Yesu. Amen. Mwana wa Mungu, Bwana amenipa neema leo, kama nilivyokuambia, na kwenda kuongelea kuhusiana na wokovu. Kwa nini? Kwa nini naongelea wokovu? Leo hii wokovu nitaka kusema kwamba umechakachuliwa. Wokovu umechakachuliwa na watu hawajui maana halisi ya wokovu. Kwanza niseme wokovu ni mchakato. Watu wanafikiri mtu anaokoka tu pale ambapo anaongozwa sala ya toba na mchungaji wake au na mwinjilisti, basi amekwisha okoka, amemaliza kila kitu. Na ndio maana mimi wanasema wokovu ni sawa na mbio za marathon. Wokovu ni sawa na mbio ndefu ambazo hatuzimalizi kwa siku moja, siku mbili, siku tatu. Ni mchakato wa maisha yako yote, kuanzia wakati umempokea Kristo mpaka unakuja unaingia kabulini. Huo ndo tunaita wokovu. Nini nataka kusema? Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 14, sura ya 13 samani na mstari wa 24, maandiko matakatifu yanasema, kwanza mtu mmoja alimuuliza Yesu. Acha nisome, twende na taratibu kwa taratibu. Kitabu cha Luka sura ile ya 13 na ule mstari wa 24, nataka kusoma. Ukianzia mstari wa 23, mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, mstari wa 24, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Aha. Kwa hiyo ni jambo la kujitahidi, kwa sababu kuna watu watatamani sana kuokoka, kwa sababu wokovu sio wa siku moja, ni mchakato wa kila siku. Maanake wokovu si wa siku moja, maanake ni kila siku. Na ndio maana Paulo katika Roho anasema katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 na ule mstari wa 31, angalia anachokisema. Anasema Wakorinto wa kwanza, sorry, 15 na ule mstari wa 31, haleluya. Angalia anachokisema, naamu ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku. Kwa hiyo akimaanisha kwamba mnavoniona, Biblia inasema ajisifuye na ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Kwa hiyo anasema kwa huku kujisifu, okay, tumeruhusiwa kujisifu katika Bwana. Yaani unatakiwa kujisifu kama unamjua Bwana. Vitu vingine kujisifu ni dhambi, lakini tumeruhusiwa kujisifu katika Bwana. Anasema kwa huku kujisifu na kuona ninajisifu ni kwa sababu, anasema sikiliza mwana wa Mungu, ni kwa sababu ninakufa kila siku. Okay, what does it mean? Maana yake ni nini? Maana yake mimi kila itwapo leo ninaua mwili. Kwa nini naua mwili? Kwa sababu sio mimi ninaishi. Kwa nini? Anaishi ndani yangu ni Kristo. Sikiliza, Paulo anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo. Okay. Kwangu kuishi ni Kristo, na kama nikifa ni nini? Ni faida. Okay. Maana yake anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai. Uhai nilio nao ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda mimi akatoa nafsi yake kwa ajili yangu. Huyo ndo aliyetupa tafsiri halisi ya wokovu na alifunuliwa na Bwana. Kumbuka maandiko yanatuambiaje? Luka sura ya 14, Luka sura ya 14.
Luka sura ya 14. Twende pamoja, twende pamoja. Nataka nikupe maana halisi ya wokovu, kwa sababu wokovu umechakachuliwa na watu wamefikiri kusali kwenye makanisa yanayoitwa ya Kipentekoste basi tayari yameokoka, kwa sababu yako makanisa ya Kipentekoste ambayo hata yahubiri wokovu. Ni kweli yanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini hayahubiri wokovu. Ninarudia tena, hayahubiri wokovu, kwa sababu yako makanisa yanaitwa makanisa mengine ni ya kinabii, lakini hayahubiri wokovu. Shida tunapohubiri hivi, kuna watu wanainuka wanasema, kwa nini unayasema makanisa? Hatuwezi tukamtoa ng'ombe aliyeko shimoni bila kuliongelea shimo. Ninarudia tena, hatuwezi tukamtoa mtu ambaye amenaswa kwenye mtego bila kuugusa mtego au kuongelea habari za mtego. Wewe usiyeelewa, nyamaza. Tunapoongelea kuwatoa watu waliofungwa, lazima tuongee vifungo vilivyowafunga. Biblia inasema roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia mateka uhuru wao waliofungwa, habari za kufunguliwa kwao. Amenituma hivyo. Kwa hiyo ninapoongelea wafungwa lazima niongelee magereza. Kwa hiyo ninapoongelea watu waliofungwa kwenye makanisa lazima niongelee makanisa. Kwa nini? Kuna mtu mmoja ananiambia, mtumishi, unahubiri vizuri lakini tuna na kushauri tu usiwe unaongelea watumishi wengine, usiwe unaongelea watu wengine. Okay, of course si kawaida yangu mimi kuongelea watu wengine, ila ninapotaka kumtoa mtu lazima niguse kilichomshikilia mtu. Kwa hiyo siwezi nikatoa ndege kwenye mtego bila kugusa mtego. Si unanielewa? Lakini acha niendelee, nisiye nikatoka kwenye dila ambayo ninaiongelea. Mimi ninaongelea wokovu. Ninapoongelea wokovu ninamaanisha hivi. Paulo anasema, sio Paulo, angalia Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Luka sura ya 14, Luka sura ya 14, Luka sura ya 14, tutaanzia mstari wa 25. Angalia, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mstari wa 27, mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake, sikiliza, mstari wa 27, asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bado ninaendelea. 28, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara, anaanza kusema masuala ya hesabu, kwamba ni nani asiyepiga hesabu akaketi. Manake hili jambo la kujenga mnara sio la siku moja, ni la mchakato, kwamba utajenga leo, utajenga, uangalie, isi ukajenga baada ya siku 10 ukashindwa kumalizia ule mnara, watu watakucheka. Okay, ni mtu asiyewacha msalaba wake kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Manake nini? Amfuate Yesu kila siku. Manake wokovu ni wa kila siku. Watu wanafikiri wokovu ni wa siku moja. Niliposema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekubali, nimekubali, kaa ndani yangu nami ndani yangu. Kwanza hajawahi kukaa ndani yangu kwa sababu hujawahi kufungua moyo. Anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3, Ufunuo wa Yohana 3:21, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Kwa sababu hajai kuingia ndani yako, kwa sababu hujai kufungua moyo. Lakini unayo neema leo. Kama utafungua moyo leo, Bwana ataingia ndani yako na utashangaa, utaona mambo yanabadilika mpaka usema kumbe nilikuwa sijai kuokoka. Nimesali kwenye makanisa ya Kipentekoste miaka mingi, lakini sijai kuokoka. Nimesali na miaka 20 sijai kuokoka. Leo nimeokoka. Nasema hivi, utashuhudia watu, utasema leo nimeokoka. Kwa nini? Atakayekushuhudia kwamba umeokoka ndani ya moyo wako ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho naye hutushuhudia pamoja na roho zetu, hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na ndio maana ukisoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 na kuanzia mstari wa 6 anatuambia wako watatu wanaoshuhudia mbinguni ambao ni Baba, Neno na nani? Na Roho Mtakatifu. Lakini wako watatu wanaoshuhudia duniani. Wale watatu wanaoshuhudia mbinguni, maandiko yanasema ni umoja, lakini wanaoshuhudia duniani, sikiliza, maji, Roho Mtakatifu na nini? Na damu. Na hawa watatu wanapatana kwa jambo moja. Sikiliza, hawa ndio watakao kushuhudia. Wewe hutajishuhudia ukaeleweka, hutajishuhudia, lakini Roho Mtakatifu atakushuhudia. Okay, Roho wa neema atakushuhudia, lakini pia damu itakushuhudia. Damu itakushuhudia kwa namna ambavyo utapitia, itakushuhudia kwamba wewe umeokoka. Utakavyokuwa unapitia, kikombe unachokinywea kitakushuhudia kwamba umeokoka. Unakinywea kikombe gani? Mlokole gani? Unasema mlokole, hauna ushuhuda. Roho Mtakatifu hakushuhudii, damu haikushuhudii, maji hayakushuhudii. Ukipita tu kwenye kajaribu kidogo, unaacha wokovu, unaacha kusali. Damu haikushuhudii. Unanielewa? Lakini watu wanauelewa wokovu juujuu, wokovu juujuu.
Hajapitia persecution, hujapitia eti unasema umeokoka. Biblia inasema aubebe msalaba wake kila siku anifuate. Nyinyi mnafikiri msalaba mnafikiri ni matatizo ya ndoa. Msalaba ni nini? Kile ambacho Bwana, kile ambacho umeitiwa, kile ambacho kiko ndani yako kwa ajili ya Kristo, kile ndo kitakachoku, yani kile ndo nitakiwa kukibeba kwa maumivu yoyote, hata ikiwezekana kupoteza maisha. Si unanielewa? Kwa hiyo wokovu ni sawa na mbio za marathon. Na ndio maana kuna kitabu ambacho sijakichapa. Kwa neema ya Bwana nitakitoa, ambacho nimeandika kwa habari ya wokovu. Kwa habari ya wokovu. Haleluya. Acha twende hapa. Acha twende hapa. Tuangalie wokovu. Wokovu na hatua tatu. Tunaweza tukasema ngazi tatu za wokovu. Jambo la kwanza unaitwa wokovu wa roho zetu. Wokovu wa roho zetu. Sikiliza. Jambo la kwanza ni wokovu wa roho zetu. Maana yake ni mtu aokoke rohoni. Okay. Kuokoka kuna hatua hizi zifuatazo. Ni hatua tatu nimezipa. Nisikilize vizuri mwana wa Mungu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Okay. Hatua ya kwanza ni wokovu wa roho zetu. Wokovu wa roho zetu. Sikiliza. Wala Yohane sio waraka, hapana. Yohane Mtakatifu. Yohane Mtakatifu sura ile ya kwanza. Nitasoma kuanzia mstari wa 12. Okay. Acha nianze wa 11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Sikiliza. Kwa hiyo ukisha okoka. Okay. Ukishampokea Yesu Kristo, cha kwanza unaokoka rohoni. Roho inapata wokovu. Kwa nini? Umezaliwa mara ya pili. Dhambi ndio iliyotutenga na Mungu. Kwa hiyo ukiokoka unaunganishwa tena na Mungu. Ndio maana Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 Biblia inasema hata imekuwa na mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Okay, ukishakuwa ndani ya Kristo maana yake wewe si John wa jana tena. Wewe si Geoffrey wa jana tena. Wewe maana yake roho yako imeokoka. Lakini sikiliza, roho yako imeokoka haimaanishi kwamba, nisikilize vizuri, roho yako imeokoka haimaanishi kwamba yale uliyotenda jana hautayakumbuka tena. Haimaanishi kwamba marafiki zako uliokuwa unatoka nao wewe, uliokuwa unazini nao, uliokuwa unacheza nao disco wamekufa. Okay, wapo. Haimaanishi yale mambo yaliyokupata kwenye nafsi yako hayapo, yapo. Kwa hiyo yatakuwepo. Kwa hiyo ili uweze kutoka katika hayo, unakuja ngazi ya pili ya wokovu. Okay, cha kwanza roho imeokoka. Kuna ngazi ya pili ya wokovu ambayo lazima mtu aokoke, ambayo ni nini? Tunaita nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu lazima iokoke. Sio, unanielewa ndugu? Nafsi ya mtu lazima iokoke. Nafsi ya mtu haiokolewi pale pale, nayo ni mchakato. Maandiko yanatuambiaje? Huku mkigeuzwa nia zenu. Nia. Kwa sababu kwenye nafsi kuna nia. Acha tukaangalie Warumi. Warumi sura ya 12. Warumi 12. Warumi 12. Anza, angalia mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza Mungu na ukamilifu. Bila nafsi kuokolewa, huwezi ukajua mapenzi ya Bwana, kwa sababu utaongozwa na nafsi, kwa sababu kwenye nafsi kuna hisia, kwenye nafsi kuna nia. Umeona? Kwenye nafsi, ndio maana wazungu wanasema kwenye nafsi kuna conscious, kwenye nafsi kuna feeling, huko kwenye nafsi kuna feeling, kuna emotion huku kwenye nafsi. Kwa hiyo sikiliza, bila hii kuokolewa, wako wapenzi wako uliokuwa unalala nao, wako watu ambao ulikuwa unatoka nao nje ya ndoa, unaenda unalala nao, hawajaondoka kwenye nafsi. Bado nafsi itakuvuta, bado itakuonyesha raha ya dunia uliokuwa, kwa sababu inaishia. Angalia ukiwepo kwenye wokovu, angalia kulivyo kwenye wokovu. Kwenye wokovu maana yake kuna vitu utavikosa. Sasa nafsi hisia yake itakuwa ni mbaya zaidi ya hivyo vitu unavyovikosa, kwa itakuwa inakutamanisha na kukuonyesha raha ya ulikotoka. Inakwambia angalia huku, angalia huku, angalia huku, angalia. Nafsi inaanza kusema na wewe. Kwa hiyo nia isipobadilika, huwezi ukayajua mapenzi ya Bwana. Lazima nia ibadilike. Utambuzi, yani ufahamu. Usipobadilika ufahamu, okay, kimtazamo, kifikra, hautaweza kumpendeza Mungu. Ni kweli roho imeokolewa na inatamani kabisa, kwa sababu roho inatamani kabisa kumwona Mungu, lakini nafsi isipookolewa, roho haitamuona Mungu, kwa sababu roho itavutwa na nafsi. Siji naeleweka? Acha nikusomee ile andiko. Wathesalonike wa kwanza. Acha tuangalie Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza, angalia 2 mstari wa ngapi? Wa 23. Anasemaje? Sikiliza. Wathesalonike, Tesalonike wa kwanza. Tesalonike wa kwanza. Sura ya ngapi? Sura ya pili. Angalia. Angalia anachokisema. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tesalonike. Samani. Samani Wathesalonike, nitafuta Wathesalonike. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, lakini nini nataka kumaanisha? Kwa tafuta mstari hapa mmoja. Lakini nini nataka kumaanisha? Na sio Wathesalonike nadhani. 2:23 sio Wathesalonike hiyo. Nadhani ni okay. Acha tuangalie ni hapa. Tesalonike. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo liko jambo ambalo nataka kusema ili unielewe. Bwana apewe sifa. Kwa jambo ambalo nataka kusema. Namaanisha Wathesalonike wa kwanza 5:23. 5:23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Sikiliza, awatakase kabisa nanyi nafsi zenu. Umeona hapo? Na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sikiliza. Kwa hiyo kinachotakiwa kutakaswa, kumbuka kuna roho. Hapo nimekwambia wokovu wa kwanza ni roho inatakaswa. Sikiliza, roho inatendaje dhambi? Roho inatenda dhambi. Kumbuka kuna ndoto unaota. Kuna ndoto unaota unazini. Unafikiri kinachozini ni nini? Ni roho. Kuna ndoto unaota. Unaota, unachinja watu na watu. Kinachoua watu ni rohoni. Unatenda dhambi rohoni. Hapo ndo roho inatenda dhambi. Kuna vitu unatenda rohoni bila kujua. Unaota, unakula vyakula, unafanya, unanajisika rohoni. Kwa roho inatenda dhambi. Kwa roho lazima nayo itakaswe. Kinachotakaswa, roho ikishatakaswa, atakase Mungu wa amani mwenyewe atakase miili yenu na roho zenu na nafsi zenu, muhifadhiwe mwe kamili. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Angalia, cha pili nimekwambia ni nafsi, nafsi ya mtu. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kutembea katika wokovu na nia yako kugeuzwa, na hisia zako zinaanza kugeuzwa, mtazamo wako unaanza kugeuzwa, conscience, ufahamu wako unageuzwa. Unapoendelea kugeuzwa, kadri unavyoendelea kusikia neno la Mungu, ndivyo na nafsi inaendelea kushibishwa na kubadilisha hisia. Hisia zako zinabadilika. Nia yako inaanza kubadilika. Kwa hiyo kama roho zetu hazitushtaki maandiko yanavyosema, basi tunao ujasiri mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na Bwana amesema akisha kusamehe dhambi hakumbuki tena dhambi yako. Utasoma Isaya 43. Hakumbuki. Kwa nafsi kisha takaswa. Kinachofuata cha tatu ni wokovu wa mwili. Kuna watu ambao hawa ninawaita watumishi ambao wengine wanamtumikia shetani bila kujua. Wanasema Mungu anaangalia roho tu. Wewe nyamaza kabisa. Kitu ambacho hujui nyamaza. Mungu angekuwa anaangalia roho, angekuwa na hukumu wazinzi. Wazinzi wanazini rohoni, hao wanaoenda kulala na wanawake baani kwenye magesti. Wanazini rohoni, sio wanazini mwilini. Wanaoua mtu anaenda kuwa anaua ni effect ya mwili. Maisha ya mwilini yanategemeana ndani kuna nini, kwa sababu roho ikishaokolewa, nafsi ikaokolewa, automatic mwili utafuata roho inataka nini. Mwili ukiwa na nguvu, automatic roho itafuata nafsi na mwili unataka nini, kwa sababu nafsi yenyewe ipo katikati, inafuata tu. Roho ikiwa na nguvu inafuata roho, nafsi ikiwa na nguvu, mwili ukiwa na nguvu inafuata mwili. Kwa hiyo wewe unaongozwa tu na mwili na nafsi yako, unaongozwa tu. Sasa sikiliza, wokovu wa mwili, wokovu wa mwili utaokolewa hadi Mungu atakaporudi. Biblia inasemaje? Sikiliza. Namaanisha nini? Namaanisha wokovu wa mwili nao mwili lazima utiishwe. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mwili kimsingi mwili hauwezi kuokoka. Kwa hiyo wokovu wa mwili, miili yetu hii itaokolewa pale ambapo Bwana Yesu atakaporudi. Kwa nini? Sikiliza. Mathayo anatuambia roho ilazi, lakini mwili nini? Ni dhaifu. Kinachoifanya mwili usabumiti, utii Ni nafsi yako kubadilishwa, kugeuzwa. Mtazamo wako unavyogeuzwa, tayari mwili utafuata mtazamo wako. Sikiliza, kwa mfano wanaojilemba hawa ni kwa sababu ya mitazamo yao, nafsi zao zimekamatwa, nia zao, hisia zao. Yaani hisia zao ni kwamba nisipojiremba mimi ni mbaya, mimi sio mzuri. Kwa hiyo miili yao inafuata nafsi zao zinataka nini. Kwa wanataka kushibisha nafsi zao, ndio maana miili yao inafuata. Kwa sababu mwili ni dhaifu, mwili unatamani kila kitu, ni namna wewe unavyo control, kwa sababu miili haiwezi kuokoka. Biblia inasema kwamba enendeni kwa roho kama mtazitimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ushindana na roho na roho ushindana na mwili, kwa sababu hivi vitu tunashindana, hamwezi kufanya mnayoyataka. Si unanielewa ndugu? Nia ya mwili ni mauti. Kasoma Warumi sura ya 8. Mwili nia yake ni mauti. Sasa mtu anayetaka mauti, hiyo ni adui. Nia ya mwili ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kasoma hata Warumi sura ya 8 imeeleza hayo. Warumi sura ya 6 imeeleza hayo. Nia ya mwili, kwa sababu mwili hauwezi kuokoka. Kinachofanya mwili usubmit ni nafsi inapookolewa. Nafsi inapookolewa, mwili unafuata. Ndio maana unakuta wengine waliookolewa nafsi hawana haja ya kujipamba, hawana haja ya kutoboa pua, hawana haja ya kutoboa masikio, hawana haja ya kupeka midomo wanja, hawana haja ya makeup, hawana haja ya kusuka mitindo mbalimbali ya kiuni. Kwa nini hawana haja? Kwa sababu nafsi zao zimeokolewa. Nisikie ukisema amen huko uliko. Angalia, nirudi kwa Wathesalonike. Nirudi kwa Wathesalonike wa pili. Ngoja nirudi hapa. Acha nikwambie kitu. Wathesalonike wa pili. Acha nikwambie kitu. Sura ya pili. Acha nikwambie kitu. Kuanzia mstari wa 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Mstari wa 11. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo. Kwa kuwa haupendi wewe kweli, Mungu atakuletea roho ya upotevu ili uje kuhukumiwa vizuri. Ndio maana anasema mama yako alikuwa kama mzabibu katika damu yako uliopandwa karibu na maji, akazaa sana na kujaa matawi kwa sababu ya maji mengi. Kasome Ezekieli 19:10. Kwa sababu ya maji mengi. Kadri maji mengi yanavyoachiliwa, na hapa maji yanamaanisha neno. Acha nikusomee mstari. Mstari mzuri sana. Kitabu cha Ezekieli. Sema amen. Ezekieli 19. Ezekieli 19 na mstari wa 10. Anasema, mama yako alikuwa kama mzabibu katika damu yako uliopandwa karibu na maji, akazaa sana na kujaa matawi kwa sababu ya maji mengi. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo neno ndo litakufanya uwe na matawi mengi, litakufanya uenee. Lakini kwa sababu ya manabii hawa uongo, ya watumishi hawa uongo, watakwambia Mungu anaangalia roho tu. Kwa utatawaliwa na limwili lako litakukokota na linakupeleka kuzimu, kwa sababu limwili halijawahi kuokoka na halitakuja kuokoka mpaka Bwana atakapokuja kutuvika mili mipya, atakapotupa mili ya utukufu isiyo na uharibifu, isiyo na tamaa, hii isiyo na tamaa ya wanawake, isiyo na tamaa ya wanaume, isiyo na tamaa ya kulala pazuri, kununua magari mazuri, hii mili isiyo na tamaa tamaa, tutakapopewa ile mili mipya, tutakapovikwa kao letu, tutakapovaa uweza utokao juu, ndipo tutakapostahimili. Oh, haleluya. Natamani kuvikwa uweza kutoka juu. Natamani sana nivikwe uweza utokao juu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Paulo anaongea katika roho, hata maskani yetu. Anasema mili yetu hii hapa. Hii nyumba zetu zina, anasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, bali utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo japokuwa hii mili inachakaa, hii mili hii japokuwa inachakaa, lakini mili yetu, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Anasema katika roho pia, ile Paulo wa Korinto wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 2. Anasema maana katika nyumba hii twaugua, hii mili inaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi tena, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Haleluya, haleluya. Mwana wa Mungu, niseme nini tena? Niseme nini tena? Niseme nini tena zaidi ya hapo? Mungu tu akubariki, ila niseme tu wokovu una aina hizo ambazo nimekwambia. Mungu tu akubariki. Naomba nikuache kwa kukuombea ili Bwana akupe neema ya kuelewa wokovu na michakato yake mitatu, ili uweze kutoka katika mafundisho Yanawafanya watu wakae katika usingizi. Biblia inasema amka usinziaye katika wafu, ufufuke. Amka ulalaye, amka wewe ufufu, amka ulalaye, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Bwana akupe nuru ya kulielewa neno. Bwana akupe nuru ya kulielewa neno. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amesikiliza neno hili. Nakuomba Bwana ukamfanye kwa upya tena, tena na tena, ili aendelee Bwana mbele na kusonga mbele katika maisha ya wokovu kila siku, kila itwapo leo. Afe kila siku kama vile Paulo anavyosema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 31. Kwa huku kujisifu kwangu ninakufa kila siku. Mwangazie nuru ya kulielewa neno. Biblia inasema mwapo